Hiyo ndani ya mitihani ndipo wanapodhihiri waliokuwa wakweli katika imani yao na wale ambao ni wanafiki, si wakweli kwenye imani yao. Yote haya yanapatikana kwa sababu ya kuwepo hiyo mitihani. Wayamhaqa alkafirin, na kwenye mitihani Allah huwa anawatumbukiza katika hatia makafiri, wanabeba lawama moja kwa moja. Maana yake yuhlikuhum shay'an fa shay'a, kwenye mitihani wanafiki huwa wanazidi kufanya makosa, wanazidi kukosea. Kwa hiyo kule kuzidi kwao kukosea, Allah ndo huwa anawaangamiza kidogo kidogo, taratibu. Anakosea, kesho anarudia kosa, mtondogoo anarudia kosa, mpaka anakufa mkoseaji, hajakubali kujirekebisha. Kwa hiyo ile mitihani kuletwa kwa watu ndipo wanapopatikanwa waliokuwa wameamini kweli, na mle mle ndo wanapatikanwa wale wababaishaji ambao kwa hakika hawajaamini. Athari ya imani haionekani katika vitendo. Aya ifuatayo Allah anasema, am hasibtum an tadkhulul janna, au mnafikiria nyinyi mtaingia tu peponi kwa dezo? Kwa hiyo pepo ndo iko free, basi tu watu watachukuliwa kwa majimbo. Hawa wanatoka wapi? Zanzibari. Zanzibari Waislamu wapeleke peponi. Hawa wa wapi? Hawa wa Maka. Wa Maka, basi wa Maka mji mtukufu, wapeleke peponi. Am hasibtum, au mnadhania, an tadkhulul janna, kwamba ndo mtaingia tu peponi. Walamma ya'lamillahu, wala hajajua Mwenyezi Mungu au hajajulisha Mwenyezi Mungu, alladhina jahadu minkum, wale waliojitahidi wamefanya kitu kilichoonekana kati yenu. Waya'lamu sabirin, na akawajulisha Mwenyezi Mungu waliokuwa na subira.